Unifanyie hivi. Anajua huyu.
Ehe.
Uniambie nianze.
Haya.
Hai, leo hii Wameru, watu wa mlima wa Kenya, Mungu amesaidia, nimepatana na Simba wa Yuda wa Murang'a. Wale walikuwa wanasema Kindiki hana nguvu, ndio huyu ndadi wetu amesema atasimama na yeye. Gachagua sijui atakuwa wapi. Unaenda Meru unatuziana na Simba amesema atapatana na wewe. Tulikuwa tunashtuka tumbo joto, lakini leo nitaacha wiru cha juu ya kufurahia. Asanti Gavana wa Iria, mlemavu ndani nyoka kwake.
Sisi watu wa Murang'a, sisi tunajua ule mwelekeo tunafuata. Mtu hawezi ajiachisha kazi halafu anatuambia na sisi tumfuate. Juzi wakati mimi nilikuwa napewa kazi na rais, watu wake walizunguka wakisema ati nikatae kazi. Mtu anaambia watu wa Central ati serikali ikiweka majina ikitaka ku recruit watu kwa jeshi, ati watu wa Central Mount Kenya wasi apply. NYS watu wasi apply. Walimu watu wasi apply. Huyu ni mtu ambaye anatupotosha. Sisi tunataka Rais William Ruto kupitia kwa Kindiki, kazi zikiwa advertised, watu wetu wa apply, na au ma MPs ambao wanafuata huyu Wamunyoro, hiyo pesa ambayo wanamfuata nayo, ile pesa ambayo anaweka mafuta nayo, ile pesa ambayo anapea watu ni pesa ya serikali. Kama hawataki watu wa Mountain waunge serikali mkono, kwanza wajiuzuru wote, waache kutumia pesa ya serikali. Hiyo nyingine ni nilisikia juzi ati Gachagua anatishia rais asikuje Mount Kenya. Hiyo mimi naona nikiulizwa, mimi naona huyo mtu ni mgonjwa. Najua kuna kuanga na ugonjwa wa akili. Ile mambo ambayo anasema ni mambo ambayo ni ya mtu mgonjwa. Mtu ambaye ana akili timamu hawezi sema ati anasema rais asikanyange Mlima Kenya, asikanyange Meru ama kwingineko. Hiyo sasa ni depression. Na mimi nimeangalia, nimeona huyu mtu ana depression. Watu wanaweza kufuata mtu mgonjwa, mwishowe wakati report itatokea wajidhalau sana, kwa sababu juzi kuna mambo mawili ambapo walisema ati ukipewa pesa ya serikali usipelekee familia yako, usinunue ng'ombe, usipelekee bibi, ati ukunywe pombe huko, ati italeta laana. Huyo ni mtu ambaye anakuambia anaomba mashetani, kwa sababu hakuna mtu ambaye ako na akili timamu anaweza kuambia ati ukichukua pesa ya serikali, ukipewa na serikali ama kupitia kwa serikali, hata hiyo pesa isifikie bibi, isifikie watoto, isifikirie familia. Anataka kutuambia wale watu ambao wanafanyia serikali kama madaktari, kama walimu, waajiriwa wa serikali, hata wakichukua pesa. In fact alisema, na ndiye alikuwa anaongea mambo ya pombe, alisema usikunywe huko kwa plot, isifike nyumbani. Huyo ni mtu ambaye akili yake sio timamu. Na vile mimi nimemwangalia vile anasema, tunaweza kuwa tunadiu na mgonjwa wa akili. Ile mambo anasema mwishowe utaona itaangukia kuwa ni depression. Na hii vita anapigana kivyake na mambo ambayo anasema ambayo haieleweki, akicheza itamuelekesha kwa hospitali kupitia kwa depression. Aache kuchukulia mambo kwa uchungu hivyo, kwa sababu hiyo mambo akicheza itampatia stroke. Mimi I'm advising him as our elder brother. Hiyo route amepitia ambao hata mtoto mdogo anaona kweli anapotosha watu, akicheza itampatia stroke. Me, I'm only advising him as my brother. Na mimi nauliza watu wa Mount Kenya, msikie hiyo maneno ambayo umeambiwa, ujiulize, mtu mwenye akili timamu anaweza kuambia ukipata pesa usipeleke nyumbani? Atasema ati hizo pesa zimelaaniwa. Kama ameanza kuenda kwa wachawi, aende peke yake. Sisi hapa tutaunga serikali mkono, na kama Mount Kenya tutaendelea kuunga Kindiki mkono. Huyo ndiye naibu wa rais. Tumeona mikakati ameanza. Sisi tunataka mambo ya maendeleo peke yake. Hiyo mambo nyingine ya uchawi, sijui usipeleke pesa nyumbani, sijui pesa, atuambia pesa. Ukisikia mtu akisema hivyo, yeye ni mtu wa mashetani, na sisi hatutaki hiyo.
Sisi tuletewe pesa, watu wa Mount Kenya wakipatiwa kazi na serikali waende waifanye timamu ili waendeleshe familia zao na maisha yao.
Na mheshimiwa, tumemwona naibu wa rais, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, tangia alipotimuliwa amekuwa akitumia neno Mr. Yes akimudhihirisha Deputy President ambaye ni elected Kithure Kindiki. Na
Unajua hii utoto, hii ujinga ya kusema ati Kindiki ni yes sir. Yeye wakati alikuwa naibu wa rais alikuwa anapiga magoti mbele ya William Ruto. Yeye ndiye alikuwa na mdomo zaidi ya yes sir kushinda Kindiki. Kama kuna mtu ambaye alikuwa amepita kiasi na kusema yes sir ni huyo, na alikuwa anatuambia kila wakati kwamba yeye ni mtu wa rais. Hiyo yes sir na hii yes sir ya naibu wa rais tofauti yake ni gani? In fact, mdomo yake ya kusema yes sir ilikuwa ya sauti ya juu kushinda mdomo ya naibu wa rais. Kwa hivyo hii mambo ya kudharau naibu wa rais unamuita yes sir kwa sababu wewe umepoteza hiyo kiti, hiyo mambo sisi kama watu wa Mount Kenya, hiyo inakaribia utoto sasa. Huwezi kudharau naibu wa rais unamuita yes sir, kwani wewe ukiwa naibu wa rais ulikuwa unasema no sir?
Yes sir.
Hiyo mambo sisi hatutaki. Yeye juzi alisema, na nilisikia vizuri, ati William Ruto alikuwa anataka kuwa kingpin wa Mount Kenya. Yeye Gachagua ndiye alituambia kingpin wa Mount Kenya ni Ruto.
Ni Ruto.
Yeye mwenyewe alituambia hivyo. Na juzi akasema ati Ruto alikuwa amemwambia anataka kuwa kingpin. Yeye Gachagua mwenyewe alisema kulingana na yeye kingpin wa Mount Kenya sio Uhuru, ni Ruto. Kazi yake ni kucheza cheza na words hapa na pale, mambo ya literature atuondolee, mambo ya vitimbi na sarakati atuondolee, kwa sababu yeye amekuwa mtu wa vitimbi na huwezi potosha, I mean, ulimwengu mzima wa Mount Kenya kupitia kwa vitimbi. Hiyo mambo ya kuita deputy president yes sir, hiyo madharau aache. Hiyo ni madharau ya utoto, hiyo ni madharau kidogo. Deputy president wa rais lazima aseme yes kwa rais. Waziri wa rais lazima aseme yes kwa rais. Na mwajiriwa wote wa rais lazima aseme yes kwa rais. Wewe ukitaka kusema no, enda Wamunyoro wewe unasemea no huko nyumbani peke yako, kwa sababu wewe uko kwa serikali.
Na Martha hakutumana atetewe na Gachagua. Martha ni mtoto wetu wa kutoka pale Meru, na yeye amesema anasimama na serikali. Kama ni kutetewa, ako na mandugu zake kama hawa wale wanaheshimu serikali. Ile ingine Gachagua, wewe ulivuta Kinoti, former DCI, ulimtoa kwa ofisi kama nini, ukavuta Kibicho, hakuna kitu walikuwa wamefanya. Sasa hii unakuja kutetea Martha, turudishie wale ulivuta for 2 years, turudishie machairman wote wale ulivuta kwa serikali ile ulipata, ndio tujue wewe unatetea Mmeru. Sisi tutashikana kwanza, vile tumepata Simba wa Yuda. Wale nyoka ako na power mbaya sana. Kindiki, chungana na mandugu zako wakusaidie. Asanteni, tuko pamoja wa Kenya.
Hiyo mambo ya Martha Koome, huwezi kuleta siasa kwa judiciary. Martha Koome and the bench, that's a bench of professionals. Na huwezi kwenda kumpaka matope. Kwa hivyo tunataka kumwambia mambo ambayo inahusu professionalism, hiyo aondokee. Hiyo siasa ya Wamunyoro, asichanganye siasa ya Wamunyoro na siasa ya judiciary. Tuachane na judiciary, au kuna ile sheria ambayo inawaguide. The judiciary is well informed on how to assess the performance of a judge, a magistrate, a chief justice or a bench. Na hiyo mambo isiwekwe siasa hata kidogo, hata kidogo. Mambo ya Martha Koome, Martha Koome sio Chief Justice wa Mount Kenya. Martha Koome ni Chief Justice wa Kenya na anaheshimika na judiciary in Africa and beyond. Kwa hivyo tuambie Gachagua, wacha kutuchafulia watu wetu ambao wako kwa judiciary and other professions. You leave professionals alone. Na siasa zako za Wamunyoro, don't take it to judiciary. Usipeleke kwa accountants, usipeleke kwa zile professionals zile zingine. Wow, those are professionals. We want our professionals to remain untainted. Mambo ya Wamunyoro na mambo ya judiciary na conduct of judiciary, hakuna mambo zinashikana. Martha Karua, I mean Martha Koome is a professional judge just like any other judge. Tusiweke mambo ya siasa hapo.